Umeona mfuko huu? Mfuko watu wametapika sana kwenye boti. Bahari imechafuka. Sasa kama tumetapika humu, halafu refa anajiga leo akapendelee Yanga, ndio atatujua sisi vizuri.
Mnafanyaje?
Tumetapika humu. Tumetapika humu. Asiwapendelee, achezeshe mpira, watu tumetumia nini? Gharama.
Akiwapendelea?
Hata tujua kwamba sisi tumefuata burudani, tumepoteza gharama zetu. Kwa hiyo anatakiwa achezeshe mpira kama unavyotakiwa, asimamie sheria 17. Asije akatuletea matokeo anayotaka yeye.
Mbona Mandala kama mna visingizio mapema hivyo mnaanza?
Sio visingizio, tunamjua. Kwa sisi tunamjua. Kwa sisi hatumjui. Uone alivyotangaza wetu Yanga wameshangilia. Sisi tunamjua na tunajua mifumo yake ilivyo. Kwa sisi tunampa onyo kwamba achezeshe mpira, asimamie sheria 17. Tunajua msaidizi yupo, TV ile ipo. Lakini sio sababu kuwepo yeye kutokufanya mambo yake. Sisi akasimamia sheria 17, kila mtu afurahi. Kama Simba tutafungwa tufungwe kwa halali. Kama Yanga atafungwa tufungwe kwa halali. Habari ya kusimamia sheria, yani atuletee matokeo anayotaka yeye.
Nani binafsi?
Wewe.
Kwa kipi sasa?
Wewe ni binafsi.
Kwa kipi Mandala?
Mimi nakujua wewe binafsi. Yaani wewe katika waandishi ambao kwanza unapendwa na bosi wako. Una kamera ambayo sijaona hapa sehemu yoyote zaidi ya wewe. Umeitoa wapi hiyo kamera?
Tajiri kaka.
Tajiri eh? Zipo Junior JR, mtu hatari.
Sasa hivi mpunga upo.
Mpunga upo? Kwa hiyo kwa pati mpunga, alikuwa anapata.
Sawa umesema wewe sasa.
Huko alikuwa anapata mwingi. Yaani kama hujui, kana vizuri umuulize atakwambia kwa anapata mwingi wapi. Na ndio maana kwa hataki hata kuendeleza kwa sababu anapata mpunga. Ila kwa alipo hakueleweki, anaamua ikuze media yake iwe kubwa.
Sababu binafsi wangu kwa.
Mimi nakujua binafsi. Mimi nakujua binafsi na sio binafsi kidogo. Leo mimi nakwambia Fabi. Leo Simba ndo anakushinda goli nyingi.
Maneno Mandala.
Fabi, nakuhakikishia. Leo Simba anaenda kushinda goli nyingi. Na kitu ambacho nyinyi mnachojisahau, msimu uliopita Simba ndio timu yenye kikosi bora kuliko timu yoyote. Na kile kikosi chetu cha msimu uliopita kipo vile vile hakijaguswa.
Kimefumuliwa bana.
Nani kaondoka?
Kambini nasikia
Nani kaondoka nitajie?
Aliwapa ngao ya jamii.
Nani?
Aliwapa nani kombe la Mapinduzi?
Nani? Nani? Nani?
Aliyefunga goli hapa likakataliwa.
Penalti hata mimi nafunga.
Aliyefunga goli ambalo mkasema mmenyang'anya.
Sio goli. Familia sio goli lile. Ile offside. Tuliamua tu kujitia uchizi lakini ile sio goli.
Mandala.
Tishia ile sio goli. No goal. Yanga na Simba tulitoka sare. Goli alilofunga Selemani Mwalimu ni offside, sio goli.
Kwa ubingwa mlikosa kwa uhalali.
Mimi nimekwambia ile sio goli. Selemani Mwalimu lile goli sio goli na tumelifuta rasmi. Na sisi tumekubaliana na kila kitu kwamba lile sio goli. Selemani Mwalimu hajafunga goli.
Mandala.
Mimi nakwambia Fabi lile sio goli. Mimi naamini leo tunaenda kushinda goli nyingi sana Fabi.
Mmepigia kelele sana Mandala.
Mimi nakwambia Fabi, leo Simba inakushinda goli nyingi na Selemani Mwalimu hawezi si kutufunga, na akija kucheza leo atakuja kuaibika. Leo utakuja kumuona Peter Osimhen, mtaalamu kabisa utamuona.
Akiwafunga leo?
Nani atufunge? Hana mguu wa kutufunga sisi Selemani Mwalimu.
Akiwafunga sasa Mandala sasa tutunze hii hapa. Unajua kama mimi ni mkali wa hizi.
Hawezi kuifunga Simba. Never. Hawezi hata goli la offside kutufunga sisi. Never. Sawa.
Akiwafunga?
Hawezi atufunge na nani? Hawezi kutufunga. Sawa.
Mbona kama una wasiwasi Mandala?
Nimekwambia hawezi kutufunga. Sawa. Tukutane baadaye kwenye mpira mdogo wangu.
Una wasiwasi.
Mdogo wangu tukutane kwenye mpira baadaye Fabi. Uje uione Simba inanyumbulika, uje umuone Lebase, uje umuone Aura, uje umuone Chama, uje umuone Osimhen leo kwa mara ya kwanza kafunguliwa minyororo. Kaambiwa baba kafanywa hivi na kocha kamfanya hivi. Peter Osimhen mtu hatari huyo, mtu bingwa kabisa.
Mandala, ikitokea sasa imeenda tofauti.
Hakuna utofauti, utofauti gani?
Lakini umeona Dosa sasa hivi amevaa Umeona Dosa amevaa jezi?
Hakuna utofauti. Nani?
Dosa.
Dosa mnafiki, sio mshabiki. Kavaa jezi ya kwanza GSM ya mwaka 70 ndio kavaa. Ile jezi ndio mara ya kwanza jezi ya Yanga nzuri ya mwaka 72.
Wewe uogope.
Niogope nimuone Kizinga na nini na kanga yake. Kanga. Njoo Kizinga. Umeona hii? Kwani kupo tofauti mmoja. Sisi tulipewa kazi na Jeruti kwenda kuuza jezi na kukamata jezi fake. Na kukamata jezi fake. Jezi kavaa mwaka 70. Dosa ya mwaka 70. Hii jezi hana hela. Dosa hana hela. Hana kitu.
Hii jezi
ya mwaka 70. Kanyimwa, Dosa kanyimwa jezi anatengwa.
Dosa sana anatengwa Yanga kanyimwa jezi.
Mandala anataka kusemaje?
Sio Dosa. Dosa njoo.
Anabeba begi yeye.
Dosa njoo. Mimi nitaongea na Jeruti akutengenezea jezi ya Yanga. Umesikia Dosa? Mimi nitaongea na Jeruti akutengenezee jezi ya Yanga. Mimi najua anakutenga, wamekunyima jezi, wamekupa jezi ya zamani.
Wewe unataka kusemaje?
Wamekutenga, nitaongea na Jeruti. Na nitaongea na Jeruti, ngoja. Nataka wewe nawe.
Bana, M15, ngoja kwanza M15 hapo.
Ngoja. Wewe nitaongea na Jeruti na wewe. Kijana nisikilize. Mimi nisikilize mimi tajiri. Nitaongea na Jeruti mimi. Nitaongea na Jeruti kijana.
Pokea simu kwa mwelekezi
Na wewe utengenezewe jezi ya Yanga. Yaani utatengenezwa jezi, utajitolea jezi 5 za Yanga. Ya kwako moja, Dosa moja, watu ambao Yanga wanapiga vita wewe na mimi najua wewe hujui. Mimi najua kama unapigwa vita.
Sasa maombi ambayo unatakiwa uombe kwa Jayrutty. Sasa maombi ambayo unatakiwa uombe kwa Jayrutty. Mimi nimwambie tu Jayrutty, wewe ni tajiri ambaye umeletwa na Mungu kwa ajili ya kuiokoa Simba.
Ndio.
Yule tajiri ambaye anazeeka, yule tumeshaona anatudanganya kwa wapinzani wetu.
Ndio.
Sisi tunahitaji Simba ambayo ni imara. Simba ambayo tukiingia nayo bato inatuchangamsha kweli kweli. Hatutaki mtu ambaye anatuambia pesa ziko benki. Jayrutty, ngoja kwanza, haiwezekani Jayrutty unakuja na mpango wa X Factor, halafu hata kwenye ukurasa wa klabu hawakusupport, hawaposti. Sisi tumeumizwa. Tumwambie tu hilo bakuli la kidigitali ambalo umelileta Jayrutty, sisi tutalisapoti ili Simba waende wakasajili wachezaji wazuri. Lakini kwa kumleta Fei kwa bakuli hilo, sio kweli.
Sasa Kizinga kitu sio kijua.
Sio kweli.
Labda nikufungua kitu kimoja.
Bakuli hilo.
Na kufungua kitu kimoja. Lile sio bakuli.
Ni nini?
Sisi tumeamua tununue jezi 50,000.
Shingapi? Jezi ya halali inauzwa bei gani?
Usimpange mtu bei. Usimpange mtu bei.
Bei elekezi ni bei gani?
Hamna bei elekezi.
Bei elekezi, wewe ulinunua bei gani?
Jezi ni 50,000. 45,000.
Wewe si ulikuwa Mbeya unauza? Ulikuwa unauza bei gani?
45.
Kwa nini 45 na sio 50?
Sasa 50 hiyo 5,000. 5,000 haitoshi hata mafuta ya Fei.
Hiyo 5,000 ndo bakuli sasa.
Bana Kizinga, fanya interview.
Bana, sawa. Bana, kwanza mimi nina jambo moja, M15 na hili lifikishe kama lilivyo. Mpaka sasa hivi mimi naongoza goli 2 ujue.
Wa Kizinga. Kizinga anakupiga unajua.
Naongoza goli 2. Shashaman.
Goli mbili.
Nataka nikwambie Waingereza, kuna Mwingereza mmoja kutoka Ufaransa alisema the tall man can jump very high. Yani mtu mmoja mrefu aliruka juu afu akasalimia. Maana yake unaijua? Shashaman. The tall.
Kwa hiyo leo hamna.
Leo hamna ni 2-1. 2-1. Simba tunakwenda kumfunga siku ya leo na watatusamehe. Tunakwenda kuwafunga Simba na lengo ni kuwafundisha pia kwamba mpira ni pesa. Tajiri wa kweli fedha zikai benki, pesa za usajili zinakaa mfukoni. Na niwaambie tu timu zingine kama itawapendeza. Ukisikia Simba anamtaka mchezaji, wewe nenda na hela mpaka atoke benki, shachukua mali.
Sawa sawa Kizinga. Twende kwa Dosa. Kamhoji Dosa.
Twende kamoji Dosa. Twende kamoji Dosa. Dosa moja kati ya mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa wanazungumza sana na wana mashabiki wengi, na naamini mashabiki wa Simba ndio wamemfanya aje huku, wamemuokotesha mashabiki wa Simba. Dosa, kwa mara ya kwanza leo hongera kwa kuvaa uzi wa zamani. GSM wakati anafika alikuja na uzi huu wete. Hongera bwana. 45 umetia kama ile ya Jayrutty ya Xcom ile nini inaitwaje?
Bwana, asante sana.
X Factor 50 au umetia shilingi ngapi? Kwenye uzi umetia 50.
Fabulous, hatari hiyo.
Basi ongea, tia neno basi kama la GSM.
Bwana, M15 napenda sana, asante sana.
Sema Yanga bingwa basi. Alafu alivyokuwa mtata akachukua yule Simba ambaye anaonekana ana meno. Kana mshika hivi. Anasema tumewafumua kweli.
Acha zako bwana, asante sana, nikushukuru.
Ni Dosa.
Hata asingekuwepo Dumbia, asingekuwepo Shasha, bado ingebaki kuwa ni dabi bora kwenye bara la Afrika. Ni rahisi sana kusema Yanga anashinda kwa sababu ya kikosi chake, ukubwa wake, namna wachezaji wake walivyokuwa wazuri. Lakini football inahitaji discipline. Football inahitaji nidhamu. Mimi naamini dakika 90 zitaamua. Lakini on paper Yanga anaongoza.
On paper.
On paper Yanga anaongoza. Tusubiri dakika 90.
Lakini kiuhalisia mechi ngumu.
Mechi ngumu. Mechi dabi.
Ugumu wake unachagizwa na nini? Ni dabi.
Yes.
Lakini mmeshinda dabi nyingi mjomba.
Na tuna historia mbaya kwenye uwanja wa Amani.
Dhidi ya Simba.
Yes, dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni jambo ambalo leo hatutaki lijirudie. Kama kuvunja tuvunje leo. Lakini hatuendi kuvunja kama itakuwa hatuna nidhamu. Ndio maana nikasema ili tuvunje historia hii Ili tuvunje mwiko kama huu, ni lazima technical staff, ni lazima wachezaji wajue kwamba tunacheza na Simba Sports Club, wajue kwamba tumecheza na timu ambayo kwenye msimu uliomalizika tujamfunga, lakini pia kwenye uwanja ambao leo tunautumia wa kutoa bingwa pia tuje kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nidhamu, Mungu, juhudi, nidhamu ndio itatupa ushindi sisi kama wana Yanga leo. Asante sana.
Bwana, kwa taarifa nilizopewa ni kwamba Libasse Gueye anakusalimia, anakupenda.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.